Jina lake kamili ni hilo nililolitaja, Mussa Makame Pandu Dere. Amezaliwa tarehe 1 mwezi wa 11 1948 katika kijiji cha Bwejuu, wilaya ya Kusini Unguja, na kuanza masomo yake katika skuli ya msingi ya Jambiani tarehe 19 mwezi wa 12 1961. Baadaye aliendelea na masomo katika skuli ya Kiembe Samaki hadi darasa la nane. Mnamo tarehe 15 mwezi wa 11 mwaka 1968 alikuja mkoa Mjini Magharibi na kujiendeleza na elimu zaidi katika skuli ya Kuta la Tembo Mwembe Ladu Zanzibar. Wakati yupo katika Jambiani darasa la nne ndipo alipoanza kupata masomo ya tungo za mashairi kwa kupitia mwalimu Haji Chum, ndiye aliyekuwa mwalimu wa Kiswahili katika hiyo skuli. Lakini alipokuwa katika skuli ya Kiembe Samaki, Mwalimu Ameri Isa alimwendeleza katika tasnia hiyo ya ushairi. Marehemu Mzee Dere alianza kupata hamasa zaidi ya kutunga mashairi yake mara tu pale alipotunga shairi la kuhamasisha vijana ambalo shairi hilo lilienda kwa jina Twendeni Tukavune Vitunguu Huko Kama. Shairi hili lilisomwa katika Sauti ya Unguja wakati huo na magazeti mbalimbali ikiwemo gazeti la Kipanga na Kweupe. Vile vile, lakini mashairi hayo kwa sasa hayakuhifadhiwa na tunasema mashairi hayo yamepotea. Lakini ilipofikia mwaka 2017 hadi 2021 marehemu Mzee Dere alijiendeleza zaidi katika tasnia hii ya mashairi kwa kuanza kutoa vitabu vyake vya mashairi ambavyo vimepewa jina la Tungo za Mashairi Yangu, ambao vipo namba 1, namba 2 mpaka namba 5. Na hivi sasa tunasema kuna mswada pia ameuacha marehemu wa mashairi ambao alitarajia uendelee kuchukua hizo namba za mashairi, ambavyo vitabu hivi vinapatikana katika maktaba mbalimbali, hata kupitia Chama cha Kuendeleza Washairi vitabu hivi vinapatikana. Aliwahi kuwa mjumbe wa ASP tawi la Jambiani na tawi la Sogea mwaka 1969. Alibahatika kupata ajira pia ya polisi na kupata mafunzo ya kijeshi na sheria ya ulinzi na usalama, siasa na dhiki na pamoja na dhulma. Siasa ya kupinga hizo dhiki pamoja na dhulma. Ameshiriki uchoraji wa kumbukumbu ya ASP Forodhani pamoja na walimu mbalimbali na wataalamu kutoka Korea mnamo mwaka 1977 ikiwa tarehe 28 mwezi wa 4 ya mwaka huo. Mwaka 1982 aliacha kazi baada ya kufika miaka 12 kimkataba wa hiari akiwa na cheo cha CPLO na kujiunga na tawi la CCM Mwembeladu na kamanda wa vijana mkoa wa Kusini Unguja kwa muda wa miaka 15. Mnamo mwaka 1987 alichaguliwa kuwa mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya NEC mkoa wa Kusini Unguja, mjumbe wa kamati ya siasa na maadili mkoa wa Kusini Unguja kwa muda wa miaka 18, kamati ya siasa ya wilaya ya NEC wilaya vile vile wilaya kwa kipindi cha miaka 5, ni sawa na miaka 25 mfululizo kuwa mjumbe wa NEC, mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa hadi mwaka 2017. Vile vile alikuwa ni mwenyekiti wa Chama cha Kuendeleza Washairi Zanzibar, lakini vile vile alikuwa ni mwanachama wa askari wastaafu UMAWA. Lakini marehemu Mzee Dere amefariki akiwa ni makamu mwenyekiti wa Baraza la Sanaa, Sensa ya Filamu na Utamaduni Zanzibar BASFU, Lakini vile vile akiwa ni mjumbe wa bodi ya wadhamini na mwanachama wa CHAKUWAZA, chama cha kuendeleza washairi Zanzibar, ambaye ndiye aliyekuwa akituongoza zaidi kiushauri, kimawazo, kifikra, na ndio maana tunasema mbuyu umeanguka. Huo ndio wasifu wa marehemu Mussa Makame Dere. Mungu ampokee, amtanulie kaburi lake, amsamehe makosa yake, amfutie dhambi zake, awape subra familia yake, atupe subra na sisi.
Amin. Amin. Amin.
Lakini vile vile tutamuenzi na tutaendelea kuithamini kazi yake aliyoiacha. Tunaamini kwamba kilichoondoka ni kiwiliwili tu, lakini jina litaendelea kubaki.
Naam, kweli kabisa. Na Mwenyezi Mungu pia atupe na sisi mwisho mwema ili tuweze kufika kule ambako na yeye Babu Dele ameweza kufika. Na